Naomba nikupongeze sana mkurugenzi wetu wa DUWASA hapa. Nakumbuka siku nilipokuja hapa nilitoa maagizo ndani ya wiki moja nitakuja. Na naomba mnielewe, kawaida yangu ni kwamba nikiagiza nafuatilia. Hiyo ndio principle yangu miaka yangu yote na kufanya kazi. Siku tulipokuja hapa tulikuta uchafu sana. Na tulipokuja kwamba hata huu mfereji ulikuwa hauonekani. Huu ambao wa kutoroshea maji ulikuwa hauonekani. Na hata eneo siku ile kufika lilikuwa ni vigumu kufikika. Ndio maana siku nikasema hapa hakuna kazi yote iliyofanyika. Lakini mkurugenzi, naomba nikwambie hapa leo nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu hapa naona mazingira sasa yanatunzwa, kwa sababu unajua madhara yake nini ni siku ile inavyoziba maji mengine yanaweza kafaje, uchafu ukashuka. Ukishuka unaingia katika ule mfereji ule. Mfereji maji yakiingia pale yanaondoka yanaingia katika mfereji mwingine, sio mfereji tena, yanaingia katika chanzo cha nini? Cha maji. Kuna mto pale mbele. Kwa maana yake tulikuwa tunatengeneza hatari moja kubwa sana kwa wananchi wetu. Na hasa nilivyosema kwamba hapa ni sehemu ya nini? Ya chuo kikuu, sehemu ya wasomi. Hii hapa mkurugenzi, hapa ndio mmefanya kazi sasa. Na mazingira ya hapa ndio yanatakiwa yawe hivi. Leo ukichukua picha ya siku ile na picha ya leo ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukasema kwamba siku ile tulipokuja hapa katika kichaka kwamba kungekuwa na mazingira kama haya. Kwa hiyo hapa mkurugenzi, naomba nikupongeze sana, lakini kawaida yangu nikisema kwamba nikiagiza jambo basi ujue nafanye nafuatia. That's my principle. Jana nilishindwa kuja Alhamisi kwa sababu tulikuwa na baraza la mawaziri mpaka jioni. Na ndio maana leo nimeamua ngoja nije hapa. Kwa kweli hii kazi nzuri. Alafu kitu kingine nilichoona ajabu, siku ile tulivyokuja sikujua kama pale na nini na yale manani yale.
Mabwawa mengi, wetland, constructed wetland.
Hata tuzungumze ukweli, siku ile hata ilikuwa haionekani kama kuna mabwawa. Tulivyofika siku ile huwezi ukajua kama kuna, yani ulikuwa unajua kama kuna chemba, mimi sikujua kama kuna mabwawa. Leo hii ndio naona na kule kuna mabwawa. Twendeni katika mabwawa kwa tukaangalie kwa. Kabisa.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Hey. Yani ilikuwa wazi kabisa.
Nashukuru sana.
Katika siku ambayo nimefurahi hapa leo, nimefurahi zaidi sana.
Nashukuru sana.
Naomba nizungumze ukweli. Sikujua kabisa kama kuna sehemu kama hii. Siku ile tulipofika hapa mimi nilijua ni ile chemba tu mlionionyesha pale. Basi nilijua pale.
Kuna mfumo mkubwa.
Sikujua kama kuna mabwawa kama hivi ambayo nani. Umeona safi kabisa. Hey.
Na mfumo mkubwa sana.
Kwa hiyo sasa kama hivi manake ni nini manake? Sasa watu sasa hata mtu kuja kutembea anaweza katembea sasa.
Sahihi kabisa.
Mimi natamani sasa mamlaka zote za maji zifanye kama hizi. Kabisa. Ila kwa kweli leo mkurugenzi umenifurahisha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Sasa endeleeni ku maintain hii hali ibaki hivi hivi.
Tutajitahidi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Na mimi kama unajua mimi baada ya miezi 6 nakuja tena kuja kuangalia hapa.
Sawa kabisa.
Nione kwamba dai ilikuwa ni changalamwache kwa sababu nimetoa maagizo au ndo utaratibu nani. Mimi nataka ni kwamba yani this is the best practice ambayo nani.
Mheshimiwa, miezi 6 tutakumisi sana. Angalau miezi 3. Miezi 6 ni mingi.
Kwa kweli leo nimefarijika sana. Ine ambalo kwa hapa sasa baada ya faida ya UDOM kuna mabwawa haya ya maji taka ya mfumo tofauti yanayotoka hospitali ya Benjamin Mkapa na yanayotoka ile kule katika general eneo maeneo mengine ya jumla. Nilichokiona UDOM hapa wana wanafunzi wengi ambao mimi ninaamini kuna watu wengine wanasoma swala zima la mazingira, wana component ya mazingira. Sasa utakuja kuona singine wanafunzi huenda hata field wanaenda sehemu zingine, kumbe kuna sehemu hapa fursa kubwa ya kuitumia hii. Nimuombe mkuu wa chuo na timu yake kwa ujumla waangalie jinsi gani wanaweza kutumia sehemu hizi kama wanafunzi, sehemu ya field practical. Kama mwanzo tulivyokuja hapa ilivyokuwa chafu ilikuwa sio sehemu ya field practical. Sasa hivi ambapo tunaendelea kuziimarisha nani DUWASA, sasa sehemu hizi chuo kikuu kitumike sehemu ambayo vijana wanaosoma mambo ya environment, mambo ya usafi wa mazingira, lazima watumie maeneo hayo kama ni sehemu ya nini ya kujifunzia. Nadhani tukifanya hivi tutajikuta kwamba kila wakati maeneo ya kwanza yanakuwa safi, lakini tutakuwa na impact kwa wanafunzi kwa sababu watasema really practical katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo ni hilo ni ujumbe wangu. Nadhani fursa hiyo watu wa UDOM watachukua nafasi hiyo, sio UDOM, hata na vyuo vingine ambao viko fursa katika maeneo haya vina course ya environmental studies na kila kitu, wanaweza kutumia fursa hii ya mfumo wa DUWASA kuja kujifunza katika maeneo haya. Nawashukuru sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo,
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku.
Rais Samia
Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.